Yesu atukuzwe sana. Kiukweli moyo wangu ulikuwa unanisuta sana. Nilitaka nikae kimya, lakini nikaona ngoja nizungumze. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wapendwa, nina shuhuda ya chumvi ya Jumanne. Jumanne tulifika hapa, baba akatupa chumvi, nikaondoka nayo mpaka nyumbani. Alikuwepo jirani yangu alikuwa ni mjamzito, akawa amepitiliza siku, wiki 3 akawa amepitiliza. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa kuna jirani yake, jirani yangu mimi, sasa nyumba niliyokaa alikuwepo rafiki yake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akawa anakuja kwa rafiki yake, akanieleza, akaniambiaje, Jaki, kuna rafiki yangu anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Yaani ni mjamzito lakini kapitiliza siku. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akaniambia unapoenda kanisani huna vifaa vya kiroho? Nikamwambia hapana, chumvi ipo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi nikachukua ile chumvi nikaigawa, nikampa, nikamwambia chumvi hapa pelekee. Nikamwambia chemsha maji ya moto, changanya na ile chumvi. Utakapochanganya chukua kikombe cha chai, yale maji ya moto kunywa kama chai. Bwana Yesu atukuzwe sana. Alafu mengine nenda kaoge. Na kueleza hivi pale pale alisikia tumbo linatetemeka, uchungu ukatoka kabisa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akaita Uber akaenda hospitalini, mpaka sasa akajifungua mtoto wa kike. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Lakini alipojifungua madaktari akashangaa, akasema wewe mbona umepitiliza siku mtoto mpaka akashajifua zile nani zile gamba za nani zile. Mimi sijui, najua wanawake mnajua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Basi ninatoa ushuhuda wake. Mungu awabariki sana.
Piga makofi mengi.